Ulimwengu na matukio mengi sana ya kutisha, mengine huenda sio rahisi sana kuamini pale ambapo unasimuliwa ikiwa hujashuhudia. Lakini siku hizi kuna CCTV kamera na kuna kamera pia ambazo huwa zinawekwa katika maeneo mbalimbali, na kupitia kamera hizi zimekuwa zikidaka matukio ya ajabu sana. Unatoka kazini ikiwa ni nyakati za usiku, narudi nyumbani ukapumzike tu, mara unakutana na kiumbe kama huyu katikati ya barabara.
Oh my God! What is this?
Mwanaume huyu alikuwa anaendesha gari usiku, akakutana na kiumbe huyu ambaye hakuweza kufahamika haraka haraka, akaamua kurudisha gari yake nyuma na kukimbia.
Oh my God! What is this? Oh my God! Oh! Oh my God!
Tukio lingine, video hii kutoka nchini Indonesia, katika jengo moja la hospitali ya zamani sana ambalo limetelekezwa kwa muda kidogo, na ilikuwa ikisemekana uwepo wa viumbe vya ajabu.
The psych ward.
Basi wanaume hawa wakaona si vyema wakaishia kusikia tu, wakahitaji kwenda kushuhudia, wakaamua kuingia na kutazama kuna nini hasa.
Did you hear that? Let's go see. Go upstairs, go upstairs. Go upstairs. It came from upstairs. It's up the stairs. Go first, man. Shh, no. Because I want to get this shit on video. I want to get this shit on video, man. Did you watch The Asylum? They filmed that same exact thing up here.
Tazama hapa. Na hili ndilo ambalo wakalishuhudia, kiumbe wa ajabu akiwa anatambaa ndani ya jengo hili, wakakimbia.
Shh, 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 look. Oh shit. Let's go fucking this way. Where'd the other guys go? Where'd the other guys go?
Katika usiku huu mwanaume huyu anasema alikuwa anaota ndoto ya kutisha sana, na mara akashtuka akiwa anapata maumivu makali sana ya kichwa. Lakini katika wakati ambao alikuja kuchunguza picha za kamera za nyumba hii, akagundua kuwa kuna kiumbe ambaye alikuwa si wa kawaida, alikuwa amesimama pembeni yake katika wakati ambao alikuwa amelala akiwa anatokea na kupotea. Tazama. Tukio lingine. Katika tukio lingine la mtoto huyu akiwa amekaa anaonekana kiumbe mwenye umbo dogo sana akikimbia kwa spidi sana, nyuma yake ni spidi kali sana, kisha anatoweka. Alipojaribu kufuatiliwa hakufanikiwa kuonekana wala kutambulika kuwa ni kiumbe wa namna gani hasa. Tukio lingine, mwaka 2005 katika jengo moja la IT nchini India, katika usiku mmoja kijana huyu akiwa amebaki peke yake ofisini, akawa akitembea katika korido, mara akavamiwa na kimvuli fulani ambacho inasemekana kuwa yawezekano ulikuwa ni mzimu, ukamtupa ukutani, kisha akaanza kuvutwa. Tazama hapa. Tukio lingine, katika library moja huko nchini Indonesia, ikiwa ni majira ya usiku sana, mara kompyuta ikawa inajiwasha yenyewe na kisha inajizima. Kisha kiti kikaanza kusogea huku na kule pale pale ndani, huku wakati mwingine kiti kikinyunyuka juu na kushuka. Tazama hapa, ni kama kilikuwa kinarushwa na mtu, lakini hakukuwa na mtu yoyote yule katika usiku huu.